Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kizuri Digital, nje ya box hapa na Fred Allen. Sasa leo nitakwenda kukuelezea kidogo kuhusiana na mechi ya robo fainali ya CHAN ambao Tanzania watakutana dhidi ya Morocco. Watu wengi wamekuwa wanazungumza kuhusu Morocco, kuhusu Tanzania, lakini kuna baadhi ya vitu watu hawavijui kuhusiana na timu ya taifa ya Morocco ambayo inashiriki mashindano ya CHAN. Kwanza kitu ambacho unatakiwa ukijue ni kwamba katika haya mashindano timu ya taifa ya Morocco ina wachezaji yaani ile first 11 yao ambayo imecheza kwenye hatua ya makundi, wachezaji wanatoka katika vilabu vitatu tu, ni kilabu cha FAR Rabat, RS Berkane pamoja na Raja Casablanca, au ndio wachezaji wao wanatoka kwa kiasi kikubwa kwenye hivyo vilabu. Sasa tukianza kuwachambua wachezaji utatu wao wa mbele, kwa maana wachezaji watatu ambao wanacheza katika eneo la mbele, yupo Yusuf Mehdi ambaye anatoka katika klabu ya RS Berkane, yupo Osama Lamlioui RS Berkane pamoja na Ilmati, hao wote wanatoka katika klabu ya RS Berkane. Osama Lamlioui ni top scorer wa mashindano ya shirikisho msimu uliopita, alikuwa na mabao takriban 6, na pia kwenye ligi ya ndani kwa maana Botola Pro League alikuwa na mabao 10. Ukija kwa Hilmati alikuwa na mabao 4 pamoja na assist 3 katika ligi ya Botola Pro League kwa maana ligi ya Morocco. Utaona kwa namna gani wana watu ambao wana namba nzuri kwenye mashindano yao ya ndani mpaka kwenye mashindano ya kimataifa, na wao wote wamecheza, kumbuka wamecheza fainali ya shirikisho msimu uliopita. Kwa hiyo ni watu ambao wana experience ya kutosha ambao watakwenda kukutana na Tanzania ambao nao pia wana walinzi wenye experience ya kutosha. Lakini kuhusu Morocco kwenye hii hatua, kwenye haya mashindano ya CHAN wamecheza mechi 4 za hatua ya makundi, wamefanikiwa kufunga mabao 8 ikiwa ndio timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi kwenye hatua hii ya makundi. Na kitu pekee ambacho kinarudisha nyuma kidogo ni safu yao ya ulinzi ambapo wameruhusu mabao 3 kwenye hatua ya makundi. Kwa Tanzania wao wamefunga mabao 5 lakini wameruhusu bao moja tu kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo utaona hapo goal difference kwa upande wa Morocco ni 5, lakini goal difference kwa upande wa Tanzania ni 4. Ni kitu ambacho kidogo kina uwiano ambao unakaribiana lakini bado haujakutana. Kitu kingine ambacho watu wengi wanajiuliza kuhusu haya mashindano, kuhusu hii mechi ni washambuliaji wawili, kwa maana Clement Mzize kutokea Tanzania mwenye mabao 2 kwenye haya mashindano mpaka sasa, pamoja na Osama Lamlioui ambaye ana mabao 3 kwenye haya mashindano mpaka sasa. Osama Lamlioui sasa kwenye ligi ya ndani yeye alikuwa na mabao 10 kwa maana ligi ya Pro League ya Morocco, lakini Clement Mzize yeye alikuwa na mabao 13 kwenye ligi ya Tanzania. Lakini kwenye mashindano ya CHAN mpaka sasa Osama Lamlioui ana mabao 3, Clement Mzize ana mabao 2. Kwa hiyo ni washambuliaji ambao wanakimbizana kwenye numbers, bado namba zao zinakaribiana, lakini bado tunataka tutashuhudia kitu kikubwa sana kwenye mechi husika ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Yote kwa yote, all the best Tanzania.